Shoga, leo kuna shughuli hiyo inaitwa msuto ugali. Umenielewa?
Kwa hiyo wewe ndio umempa ruhusa huyu ya kutofanya kazi zangu?
Ndiyo.
Unasemaje mama?
Nasema hivi, Misa ndo malkia mpya kwenye nyumba hii. Chochote atakachokitaka kisipingwe. Tena hebu nitie Mohamed mimi niwaelekeze nini cha kufanya.
Labda tuambie shida nini mama?
Acha kutembea na mwanaume wangu. Kwa nini usitafute wa kwako?
Maana unataka kujitia kama wewe ndio mfanyakazi bora wa taifa. Sasa nitakukomesha.
Yaani kutoka kwenye nyumba wala siwezi kutoka. Madam Veronica, huyu mamake Derrick.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi.
Unasemaje mama? Malkia peke yangu humu ndani, na haitokuja kutokea akatokea malkia mwingine zaidi yangu. Yaani uende ukampe mtu daraja ambayo sio la kwake kwa misingi ipi? Eh? Kisa ya huo ujauzito haramu.
Unasemaje wewe mjinga wewe?
Umenisikia?
Na unawezaje kuita ujauzito wa mjukuu wangu kuwa ni wa haramu? Na una uhakika gani kama ni wa haramu? Eh? Sasa huo uharamu unauona wewe, lakini kwangu mimi una baraka zangu zote. Kwa taarifa yako sasa, huyo mtoto atakayezaliwa huyo ndo atakayekuja kuwa mrithi wa mali zangu zote. Umenielewa vizuri?
Kweli mama, siku hizi unazeeka vibaya. Sio wewe uliyesema hutaki mtoto wako yoyote azae nje ya ndoa? Na ndio maana ulikuwa unaharakisha mipango ya engagement ya Kaderi. Haya, leo imekuwaje?
Kwanza aliyekuambia kama huyo mtoto atazaliwa nje ya ndoa ni nani? Eh? Mipango ya engagement inaendelea tena kwa kasi sana. Na hiyo ndoa itafanyika kabla hata huo ujauzito haujawa mkubwa. Kaa ukilijua hilo.
Nataka nikuulize. Hivi unajisikiaje kuleta udikteta wako mpaka kwenye familia yako? Tena especially kwenye mahusiano ya mtoto wako mpendwa mama. Unajitia unampenda na kumtegemea.
Nasemaje? Hata kama ninampenda vipi, au hata kama wewe nakupenda vipi, hata kama mtoto wangu wa kipekee, lakini inapofika suala la jinsi gani mtu anavyotakiwa kuishi, mimi ndo nitakuwa final say.
Okay. Let's see, Madam Veronica. Ila unamjua Derrick vizuri. Sio Kiza wala mimi. Na yeye akitaka lake lazima liwe. As I can say, like mother, like son.
Hata mimi kwangu vile vile, usisahau hilo.
Okay, let's see. I love you, Mom. I love you so much.
I love you too.
Babes. Baby. Unajua kiukweli nakuonea huruma kinoma yani. Nikifikiria hali ya bi mkubwa pale nyumbani. Pole, nakuonea huruma sana mpenzi. I hope mama atapona, atarudi tu kwenye shughuli zake kama kawaida.
Hata mimi naamini hivyo baby. Sema kuna muda huwa nakata tamaa kabisa kutokana na hali ya mama jinsi ilivyo.
No. Mimi nimeshaona, unajua watu wengi wenye matatizo kama yeye, wengine wana Kuna huku wanarudi, wanakuwa vizuri, wanaendelea na shughuli zao. Wengine ndo, lakini I hope mambo yatakaa poa.
Alafu baby, kuna kitu nataka nikushirikishe. Ila please, naomba usinikatalie.
Sasa mbona kama unanitia majaribuni, yani kwa hiyo nisikatae yani.
Baby, mimi nilikuwa naona kipindi hiki mama anaumwa, bora tu mimi nije kukaa hapa. Angalau hata nipate faraja. Maana yani kuendelea kukaa kule kwa mama mdogo, mimi nimeshachoka. Na naona kabisa siwezi kuendelea kukaa kule.
Babes, kitu hakiwezekani. Yaani wewe kutoka pale nyumbani hauhisi kwamba utakuwa unaonekana yani umemkimbia mama, na tena kipindi hiki mama anaumwa pale. Mimi naona haiwezekani kwa kweli.
Baby, mimi naona hujanielewa. Sio kwamba eti ndo nihamie hapa moja kwa moja, hapana. Nitakuwa naenda kumtembelea mama, nashinda naye. Yaani tu mimi nisichotaka ni kulala pale na kuamka pale. Basi. Hilo tu baby.
Kwani kuna nini pale mpaka hautaki kukaa? Kuna nini kwani?
Unajua baby, mimi siko tu comfortable kukaa pale. Mimi nimeshazoea maisha yangu kuishi kwa uhuru. Sasa kukaa nyumba ambayo ina masharti kama utafikiri tuko kwa mganga, mimi hicho kitu ndo siwezi ji.
Lakini it makes sense wewe kuondoka pale. Sijui utafanya nini babes, lakini mimi kwenye hilo siwezi kukuunga mkono kuondoka kwa macha mama mwenyewe.
Hivi unajua ji, sijawahi kukuona hata siku moja ukiniunga mkono katika jambo langu lolote lile. Mpaka kuna muda mwingine huwa napata mashaka na kuhisi kama vile hauna mapenzi ya kweli na mimi.
Serious. Yaani ndio tumefika hapo sasa. Kwa kwenye hili ushaanza kunihisi labda sikupendi. Kwa hiyo kama ni hivyo, mimi kiukweli mimi niko tayari unione mimi sikupendi, lakini mimi siwezi kukushauri, kukuunga mkono ukatoka nyumbani ukamwacha mama mwenyewe, especially kipindi hiki anaumwa. Mimi siwezi, yaani kama ni hivyo siwezi kukubali. Okay.
Haya sawa. Ila ndio ujue mimi leo hapa siondoki. Niko hapa hadi kesho.
Nancy, tumetoka kuongea nini leo unafanya nini? Si tumetoka kuongea hapa, huwezi kumwacha mama mwenyewe anaumwa. Huwezi.
Ila baby, lakini kwa nini unakuwa hivyo? Kwani kuna ubaya gani kwa leo tu? Afu ukizingatia mimi nimekumisi.
I see. I miss you more, babies. I miss you more.
Jinsi umkeka ulivyokuwa upo kimya, na huyo atakuja kusutwa hapa akae kimya hivi hivi, maana ili suto sio la nchi hii. Mpo?
Tupo. Uvumilivu wa mkeka kalio bila kusikia maumivu. Ndiwo.
Cheko usishangilie unayechekwa ni wewe. Cheko usishangilie unayechekwa ni wewe. Sogea hapa.
Agre mwache kwanza, stop. Hebu kwanza leteni kwanza ugali.
Shusha mzigo. Mchezo wako ule.
Haya. Na nawishe huyo.
Na hapo wewe.
Tulia, tulia. Punguza jazba. Punguza jazba. Ehe, bibi wewe, kimekusibu kipi kwenda kuyatoa maneno ya hapa kwenda kuyapeleka kule? Naongea na wewe, afu nikaongea na mtu mimi nataka niangalie usoni, naongea na wewe. Upo? Sasa wewe ushajua huyu bwana sisi. Kwanza nataka niongee taratibu make mpaka leo inaniuma. Unajua mimi huyu bwana kila kitu mimi ananihudumia. Ushaelewa? Ananilipia kodi, ananifanya mambo kama haya. Wewe tena umechukua maneno tena umeenda kuyapeleka kule. Kimekusibu kipi? Sasa sikiza nikwambie. Nataka yale maneno uliongea kule uyaongee hapa kwenye ugali. Nataka tena ule ugali kabla hujapoa.
Na najua kabisa msuto wa ugali la ugali upoe. Usipopoa wewe unaula wa moto. Shoga nilikwambia.
Stuka pesa uiwezi kama friji lako bovu. Ukutaka hata kunielewa. Hey!
La barafu ligande, likipoa maji atakumwagikia.
Upo?
Kata tonge la kwanza. Kula.
Kata ugali huu.
Kula ugali.
Kula ugali, kata, kata, kata. Mwana Isaya we.
Mtu mzima uswaguzo.
Sura kama kiboko.
Haya, kilikusibu kitu gani?
Samaki hivyo.
Maana tena sisi tumekaa hapa mpaka umefanya mimi nagombana na bwana wangu tena. Tumekaa tunasubiria hela. Bwana atokei kwa ajili yako wewe. Haya, alikuuliza.
Hivyo wewe unataka mimi niishi vipi?
Alikuuliza.
Unataka mimi niishi vipi? Unajua yule bwana mimi ndo anakaa mjini kwa ajili ya huyu mtoto wangu maniliu.
Namshangaa.
Au kwa wewe hapo unachunda kila siku? Eh? Kwa wewe unachunda? Watoto wangu wote hawa hawaja kufanya kitu kama hicho, wali wangu hawa wote hawana mambo hayo leta wewe.
Nisamehe. Nisamehe. Shida zangu zilinipeleka.
Mtusamee nini? Ulijua atakutaka wewe? Yule bwanangu mimi napa apindui. Yaani apindui kabisa. Yaani lolote utakalomwambia ananifikishia.
Kamza nani huyu?
Hata tujue.
Hata tujue.
Hata tujue.
Eh? Kula ugali ndio utuambie kilichokutoa hapa mpaka kwa Sinde ni kitu gani?
Sikusema.
Ukusema nini? Yeye kakutaja.
Sikia bibi. Ulivyo mnene, mfupi kama nyanya chungu ile ya uchungu na macho yako madogo kama vile vidonda vya msumari bidada. Kama umekosa kazi, toa nguo zako chafu ndani ufue. Upo. Kama ulikuwa huna kazi zaidi ungekuja kunisuka hata mimi hapa, nywele zangu sijasuka na pesa sina. Hiyo kazi ya kutoka kunyonya migongo na kufuata mabwana za watu. Oh, mimi nina shida. Kwanza shida zako jifunze kusema nazo. Upo udugu wangu. Cheza na udugu wako. Udugu wako wa faida ndio mimi. Ungenifuata ningekusaidia. Upo. Sasa leo ugali huu utaula kama ulizoea kula robo, leo kilo moja itakuhusu na kukusaidia shoga yangu hakuna. Utakula huu. Maliza.
Hey! Nakushukuru.
Tunashukuriana.
Kula kula ugali bibi we. Lako hilo. Hangaika nalo bibi.
Kula. Kula hapo.
Naona kama mnamchelewesha. Naombeni chai, naombeni chai, naombeni chai, naombeni chai. Nimkomeshe huyu. Mimi ndio pili. Ukisikia pili.
Iya.
Kula, kula. Kula, kunywa chai, kunywa, kunywa, kunywa. Kunywa!
Umbea.
Pumba.
Pilipili aliyokali.
Mzima ovyo.
Wewe ulitaka mimi kunidhalilisha. Sasa yanakurudia. Haya yanakurudia. Malipo hapa hapa, pumbavu wewe. Fama gusta.
Madam Veronica alikuwa ni msaada mkubwa sana katika maisha yako. Lakini mimi niliamua ukae naye mbali kwa sababu za kiusalama tu.
Sababu zipi hizo mama?
Veronica alitaka akuchukue aishi na wewe kama mwanao wa kumzaa. Lakini nilipomtembelea mama yako gerezani, aliniasa. Hakutaka mwanao alelewe na mtu mwingine isipokuwa mimi. Akihofia kwamba wanaweza wakakutumia kwa maslahi yao.
Kwani Madam Veronica alikuwa na yeye pia ana uhusiano na babangu? Eh? Au alikuwa anahusika vipi na mali za baba yangu?
Alikuwa ni mmoja wa wafanyakazi wa baba yako na walipatana sana. Hata kifo cha babako kilimuumiza sana sana kuliko mtu yeyote pale. Alikuwa anamtegemea vibaya mno.
Mama, natamani sana niongee na Madam Veronica. Na imani atakuwa anajua mambo mengi sana kuhusu baba yangu.
Hapana mwanangu, kwa hilo mimi siwezi kukuruhusu. Nimeshakwambia hakuna mtu anayejua kama wewe upo hai. Eh? Na hata hivyo kuanza kujitangaza sasa hivi tutaibua mambo makubwa mno. Maadui wa babako wakikusikia kama wewe upo hai, wataanza kukuwinda.
Sasa mama, mimi wataniua kwa sababu gani? Kwani mimi nimetaka mali mpaka waniwinde?
Wasiwasi wangu, ninahisi kama wataanza kujitokeza. Watafikiria kwamba sasa unaanza kudai mali zako.
Sasa mimi nitaishi hivi mpaka lini mama? Maana hata hapa sioni sababu ya wewe kunihadithia haya mambo yote.
Hapo dada yangu ndo unaponikoroga ndonya. Kwa sababu umesema kuwa Madam Veronica ni mtu mwema kwake. Leo hii unasema akae naye mbali, sio mtu mzuri. Hapa pana kitu gani hapa?
Umeniwahi mjomba. Ndio hicho nilichokuwa nataka kukuuliza.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Noma sana. Yaani sikujua kabisa kama dokta anakusumbua mpaka leo. Ila mshikaji wangu na uvumilivu sana.
Da.
Sema usimshangae, mi nilishatokaga huko kwa sababu nilishaonaga mapenzi ni kama utumwa.
Wewe haujakwama wewe. Alafu bwana aongee Steve kuliko wewe. Nakujua vizuri sana Saji. Tena ikitokea hapa mtu katangaza mtu wa kwanza dhaifu kwenye mapenzi, usiposhika namba moja, mimi nakata rufaa. Nakujua vizuri.
Hem, kwanza tuachane na mambo ya mapenzi. Twende kwenye masuala ya maisha.
Okay.
Jambo lako Tadei tumelifanyia kazi. Na Kaiser amefanikiwa kukutafutia kazi kwenye moja ya ofisi zao na umepata nafasi huko.
Wewe, usiniambie.
Yes bro.
Yeah, na pia aliomba udhuru, alisema leo hataweza kufika sababu amebanwa sana na kazi. Kwa hiyo alidai atakupigia simu kukupa majukumu yote ya kikazi na kukujulisha.
Okay.
Lakini pia tunafikiria sisi kama group kukusaidia kuingiza kwenye network yetu ya biashara ambao huwa tunafanya biashara 24/7 mitandaoni.
Na pia tutakuingiza kwenye Rich Youth Generation Network, kwa kifupi RIOGEN. Yaani hiyo network kazi yake ni kuempower vijana na kuwasaidia kiuchumi ili itengeneze kizazi cha vijana matajiri hapa nchini kote.
Lengo ni kuhakikisha tunatengeneza matajiri wengi vijana nchini kwetu, sababu tunaamini nguvu kazi kubwa iko kwa vijana kuliko wazee.
Ukizingatia nchini kwetu matajiri wengi ni wazee kuliko vijana. Hivyo tunahitaji vijana wengi wawe matajiri ili kukuza uchumi wetu na maendeleo.
Sasa sijui uko tayari bro?
Yaani sijui hata niseme nini. Sikutegemea kama mnaweza mkanifanyia yote haya kiukweli. Yaani nyinyi ni zaidi ya marafiki kwangu.
Usijisikie vibaya.
Nyinyi ni zaidi ya marafiki kwangu. Wallahi vile. Yaani hata sasa hivi niko tayari.
Basi tutakupatia taratibu zote jinsi gani kujiunga na mtandao huu na jinsi gani mtandao unafanya kazi.
Thank you, brother.
Okay.
We got you bro.
Waiter.
Unajua umenifanya nishtuke sana mwanangu. Uliponiambia una mazungumzo na mimi. Tatizo nini mama?
Hamna kitu kikubwa mama, ila nilikuwa na wazo. Unaonaje tukaachana na haya mambo ya siasa, tukafocus kwenye biashara zetu?
Kwa nini umelifikiria hilo?
Mama, tumepoteza muda mwingi sana kwenye siasa na pesa nyingi sana. Alafu mimi sijaona faida yake. Kila siku ni mambo ya kuongeza tu maadui, mara huyu, mara Veronica, mara nani. Yaani naona bora tu tuachane na hayo mambo ya siasa.
Kwa hiyo unamaanisha niachane na siasa?
Ndio mama, kwa sababu naona kabisa hili jambo litakuwa na mwisho mzuri. Alafu ni mambo ambayo yalikuingiza kwenye hatari kubwa sana. Ni bora uachane nayo tu.
Siasa iko kwenye damu mwanangu. Biashara nafanya tu kujifurahisha. Lakini siasa ni kitu ambacho nakifanya na nakipenda. Kiko ndani ya moyo wangu.
Ndio najua. Lakini mfikiria, umepoteza vitu vingapi? Kumbuka mimi nilikuwa nafanya mambo yangu. Hiyo hiyo siasa imenifanya mimi nifeli kwenye kazi zangu. Tena sasa hivi mnaniambia nianze tena kufanya siasa. Mama, hilo swala halitowezekana. Kiukweli.
Sio kwa sasa mwanangu, nisikudanganye. Bado nina safari ndefu sana kwenye siasa. Na bado sioni wa kushindana na mimi. Mpaka sasa hakuna. Wala wa kunikatisha tamaa.
Sawa, kama wewe na Sasha mmeamua kufanya siasa zenu, it's okay, lakini mimi naomba mnitoe kwa sababu sasa hivi nataka nianze mambo yangu. Yaani ni focus kwenye kazi zangu za urembo. Kwa hiyo siko tayari tena masuala ya siasa, siasa, siasa. Sitaki.
Juju, utafanya siasa kama nilivyokuambia. Wewe ndio una ushawishi mkubwa wa kushawishi vijana Kufanya kampeni kabla ya wakati.
No mama. Yaani hapana. Sawa, siwezi kufanya siasa. Kama wewe na Sasha mtafanya siasa ni sawa. Mimi sasa hivi nataka nianze mambo yangu ya urembo, sitaki.
Nimesema wewe ndio unajulikana nchi nzima kwa hii kazi yako ya urembo, na una ushawishi mkubwa sana kwa vijana. Juju, hii kazi utaifanya utake usitake, mwanangu.
Hebu futa hayo machozi yako. Najua kila kitu kilichotokea. Eh? Misa, nakuomba urelax. Unajua kabisa vile ninavyokupenda na unajua kama niko upande wako. Eh? Tena namsubiri kwa hamu sana huyo mjukuu wangu. Hebu karibu keti hapa. Hebu nyamaza kwanza. Nachokifanya sasa hivi, nitaharakisha engagement yenu inafanyika kwa haraka sana kabla hata hilo tumbo halijawa kubwa. We usiwe na wasiwasi, usijali.
Asante sana mama kwa kunijali. Najua unatamani sana kutuona watoto wako tukiwa na amani na upendo. Tatizo Derek mama. Derek hanitaki. Na anaonekana kabisa kutokufurahia huu ujauzito. Yaani mimi sielewi. Sijui nitalea vipi mtoto peke yangu mama.
Mimi ndio mama yake na Derek. Na nani alikwambia ujauzito ama huyo mtoto utamlea peke yako? Nitahakikisha mnamlea wote wawili tena mkiwa tayari mko kwenye ndoa. Tumeelewana? Kuhusu kukupenda, sijui kuhusu kuto kukupenda, hiyo niachie mimi. Sawa mami? Ila kikubwa tu nataka unihakikishie kama kweli utakuwa na furaha kwenye hayo maisha ya ndoa unayoyataka.
Sidhani kama Derek atakubaliana na hili jambo kwa jinsi ninavyomuona. Derek amekuwa ni mtu mwenye hasira kila akiniona. Hadi najuta kwa nini nilibeba ujauzito.
Misa, usiseme hivyo. Hiyo ni kawaida. Huo ujauzito wako kwako wewe imekuwa kama umempata na yeye vile. Na hiyo ni kawaida Misa.
Kweli mama,
Ndiyo, ina maana wewe hujawahi kusikia hivyo. Sasa nachokuomba mimi, nataka utulie, upumzike. Sawa? Na kitu kikubwa unachotakiwa wewe kukijua, nyinyi mmetafuta ujauzito siku nyingi sana. Kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe nikapata na wasiwasi. Nikaona tena inawezekana labda mwanangu mimi ndo ana tatizo. Sasa leo Mungu amewabariki, umepata huo ujauzito, tayari mmeanza kulumbana na mnataka kuachana. Hilo haliwezekani. Siwezi kuruhusu hicho kitu kitokee.
naumia sana mama. Naumia sana na hii hali mama, please. Naomba uingilie kati hili swala. Nahitaji Derek wangu awe kama zamani. Nampenda mama.
Misa, hilo limeisha. Hilo limeisha kabisa, naomba utulize moyo wako. Tena hebu sema, leo unajisikia kula nini mkwe wangu kipenzi?
Mama bwana. Nitafurahi kama nitapata mchemsho wa kuku pamoja na ndizi. Waneke na ndimu nyingi kidogo.
Hilo tu umepata mkwe wangu. Kwa upande wa kinywaji, utajisikia kunywa nini leo?
Sio mbaya kama nitapata juisi ya chungwa ila usiweke sukari.
Okay, umepata mkwe wangu.
Jessica!
Madam Veronica hakutaka kabisa, yani hakukubali kukaa mbali na wewe. Na alikuwa anakufuatilia kila wakati. Akidai kwamba anataka akumilikishe mali za baba yako.
Sasa hapo tatizo liko wapi mama?
Mwanangu, binadamu ni mzuri pale asiposhika pesa. Mimi nilihofia mali zote zingekuja mikononi mwako Desire. Yaani ungewindwa na watu wengi sana na maisha yako yangekuwa hatarini.
Hilo nalo neno. Unajua sisi binadamu bwana tunaishi kama, yani tunawindana kama wanyama hivi. Na haswa ukiwa nacho. Lakini kama una, hakuna shida.
Mwanangu, mimi sidhani kama kuna kitu ulistahili kujua sijakwambia.
Kwa hiyo mama, ina maana hawa watu waliomuua babangu hawakujulikana wala kupatikana?
Hawakupatikana na wala hawakukamatwa. Na ndio maana mpaka sasa hivi sitaki ujulikane wewe.
Na nani alitoa ushahidi wa uongo mpaka mamangu akafungwa jela?
Ni Isabela yule yule niliyekwambia mwanzo.
Kwa hiyo mimi ni nani mama? Na ndugu zangu wako wapi? Na ni nani ambaye anamiliki mali za babangu mpaka sasa? And who ambaye anajua kifo cha babangu? Ni nani ambaye anajua haswa kifo cha babangu?
Mbona maswali sasa yanazidi mwanangu? Eh? Mimi naona niliyokuambia yanatosha. Sasa haya mengine haya yatakuletea matatizo mama.
Dada, kama umekubali kusema, basi kubali na kupokea maswali ambayo yanatokana na maelezo yako. Na ni muhimu sana yeye kujua. Ni haki yake haswa kujua.
Mama, naomba unijibu.
Huyu Salome kama bado anaendelea na utukutu wake, naomba mchukulie sheria kali. Ikiwezekana hata kumsimamisha kazi msimamishe. Mimi ameshanichosha.
Nimewapa onyo kali sana yeye na mwenzake wote wawili, na nimewaambia yoyote atakayefanya kosa basi ajihesabie kwamba hana kazi.
Yeye na nani?
Na Dr. Miri.
Umeongea maneno kwa nani?
Kwa Dr. Miri, yeye ndo alikuwa akigombana na Salome mpaka kusababisha usumbufu kwa wagonjwa bosi.
Labda nikwambie jambo moja. Kitu chochote, jambo lolote linalohusiana na Dr. Miri, usifanye maamuzi bila kuwasiliana na mimi. Kwa kifupi umekosea sana, tena umenikosea mimi.
Samahani bosi, sikufahamu hilo.
Huwa unauliza vitu vingine. Yaani Dr. Miri hataki kuguswa kabisa yule mwanamke. Kwa kifupi yeye ni bosi wenu. Kwa hiyo heshima ifuate mkondo wake. Kama unavyoniheshimu mimi basi mumheshimu na yeye vile vile.
Sawa bosi, kwa hili halitajirudia tena.
Naomba lisirudie kweli. Naomba kanitie Dr. Miri haraka sana. Na sijui hata umeongea maneno gani makali.
Nimeongea naye kawaida tu bosi.
Kanitie haraka bana. Yeye ndo anajua kila kitu ambacho umeongea.
Lorenzo hayupo peke yake huko chumbani, yupo na wanawake kama wanne. Na unavyomjua mwanao alivyokuwa mshenzi, atakudhalilisha mbele ya wale wanawake.
Karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Mama, usione kwamba nakuuliza maswali mengi, lakini nataka nikitoka hapa nisiwe na maswali tena. Kwa hiyo naomba unijibu tafadhali.
Wewe ni mtoto wa pekee wa Bwana Dismas na Bitina. Huna ndugu yoyote hapa mjini wala kijijini. Mama yako alifungwa kifungo cha maisha na akafia huko kwa ugonjwa wa kizazi, wa ugonjwa wa kansa ya kizazi. Wakati huo baba yako alikufa kifo cha ukatili ambacho kilijaa utata. Na aliyefanya hivyo hajulikani, japokuwa watu wanamuhisi Madamu Isabela.
Kwa hiyo ni maadui zangu wangapi ambao unawafahamu ambao sitaki kuwa nao karibu? Na kwa nini mpaka sasa hivi siruhusiwi kutumia jina langu halisi?
Kuna maadui wengi lakini bado hawajajitokeza. Na hata hilo jina unalotumia Desire, acha libaki hivyo hivyo. Ukianza kutumia Kalekwa, utaharibu mipango yako mingi. Na maadui zako ndio pale watakapoanza kukuwinda na kuhatarisha maisha yako.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa sina adui ambaye unamfahamu, si ndio?
Maana mama, nataka kuishi maisha yangu huru sasa hivi. Nataka niwe huru na maisha yangu. Sio tena nianze kusikia unanikataza, oh sijui usiende kwa Madam Veronica, sijui usifanye hivi. Niko free sasa hivi, si ndio mama?
Ndiyo, upo huru, lakini nataka uwe makini sana na maisha yako. Usitake kila mtu akakujua undani wako.
Sawa mama. Nimekusikia, asante. Ila kila nikiwaza mateso ambayo wazazi wangu wameyapitia mpaka kufikia umauti, napata hasira sana. Yaani najaa na chuki na napata moyo wa kulipiza kisasi mno. Mno mama.
Usifanye hivyo mwanangu, mambo yalishapita. Usiyaweke moyoni.
Yalipita kwako, lakini kwangu mimi ndo kwanza yanaanza. Na ninakuhakikishia nitafanya uchunguzi mpaka nijue aliyesababisha haya mateso kwa wazazi wangu. Na nakuahidi mama, nitawafikisha mwenyewe kwenye mikono ya sheria. I promise you mama. I promise you.
Usifanye hivyo mwanangu. Iliyobaki ni kuwaombea wazazi wako waishi kwa amani, wapumzike kwa amani jamani.
Desire, hata mimi natamani kabisa kuwajua hao maadui zako. Na ninajua wewe lazima watafute ili mradi tu ulipize kisasi. Sasa cha kukushauri tu ni kwamba huwezi kuwajua wao wana silaha ya aina gani au wamejipangaje, huwezi kujua. Mimi kama mjomba wako ninachokushauri, haya mambo hebu achana nayo. Fanya sana sala, muombe sana Mwenyezi Mungu ili akunusuru na hao maadui hao, ili maisha yako yawe salama.
Kweli mwanangu, ungewaambia tu wazazi wako wapumzike kwa amani.
Ila mama, kwa nini? Kwa nini mama?
Desire.
Kwa nini walimuua babangu kikatili jamani?
Desire.
Kwa nini wanaenda kumfunga mamangu bila hatia yoyote? Kifungo cha maisha mama. Alifanya nini kustahili mateso yote hayo? Alikosa nini jamani? Mbona wamewaonea? Mbona wamewaonea kiasi hicho?
Samahani boss. Nimeambiwa unanihitaji.
Yeah. Karibu keti malkia wangu.
Asante, lakini nilikuwa naona mgonjwa wodini. So kama utojali naomba uniambie haraka ulichoniitia. Samahani lakini.
Kwanza nilisikia leo kwamba ulikuwa na kikao na kiongozi Ahmed. Ningependa kumwombea msamaha kwa chochote kile ambacho kilitokea. Naomba msamehe.
Oh, hapana. Hajanikosea chochote. Kwanza alikuwa anatekeleza majukumu yake ya kawaida ya kikazi. So he's very right.
Nilitaka kusikia tu kama labda maneno ambayo ameongea kwako kwa namna moja au nyingine amekukasirisha. Lakini kama uko sawa basi na mimi nafurahi. Actually nimewaambia kwamba wewe hapa ni bosi wao. Kwa chochote kile, kabla hajafanya maamuzi basi lazima wakushirikishe.
No, lakini sidhani kama ninahitaji yote haya. Mimi niko sawa tu na nafasi yangu nilopangiwa kama kawaida.
Basi sawa, kama wewe uko sawa, basi na mimi ninafurahi kusikia hivyo.
Naweza nikaondoka?
Samahani. Naweza nikakukaribisha leo nyumbani kwetu kwa ajili ya dina kama hautojali.
Nikiweza nitakuja.
Love you so much.
Karibu wifi.
Asante.
Wow. Ina taste nzuri sana. Alafu ya baridi, yani the way inavyopita mpaka raha. Haya ndio maisha uliokuwa una dream kuyapata na kuyaishi. Look at you. Juice, supu ya kuku, kiyoyozi. Yaani wewe unaagiza tu the way you want. Hongera sana. Somehow umefanikisha mpango wako. Hivi utamwambia nini mtoto wako ukimzaa kuhusu baba yake? Eh? Au utamdanganya kama ulivyotudanganya kuwa una mimba ya Derek?
Jitihada zako zote za kuhakikisha kwamba umeharibu mimba yangu zimeshindikana. Na juhudi za kuhakikisha kwamba naachana na Derek zimegonga mwamba. Naona sasa umeamua kuja na uongo mwingine. Nakusikitikia sana kwa sababu muda sio mrefu utaenda kuumbuka.
Nikupe pole wewe uliyelazimisha kuingia kwenye ukoo wetu. Na sijui umejiandaje na huu moto unaoenda kuwasha.
Unajua Nama, acha nikwambie kitu. Mimi huwa sitishiki na vitisho vyako na unaelewa hilo.
Okay.
Naona kama vile unachefuka na hii hali, yani unapata kichefuchefu azifu wewe ndo mwenye mimba. Ila usijali, utazoea tu. Mdogo mdogo. Sina hata pressure na wewe.
Wakati naendelea kuizoea hii hali.
Washikaji wanaume tunapitia mambo mengi sana na kuvumilia mengi sana,
Kweli kabisa, kweli kabisa.
hasa inapokuja kwenye swala la mahusiano. It's very difficult.
Kaka, kiukweli umeongea sahihi kabisa.
Mm. Mm.
Unajua sisi wanaume ndo viongozi na madereva wa mahusiano yetu.
Mm.
Sasa tunapoyumba kidogo tu ama kutetereka,
Mm. Mm.
basi ujue kwisha habari.
Yep. Ninapitia wakati mgumu sana kwenye mahusiano yangu. Sana sana sana. Na asante. Nikaona ni bora niwaite labda washikaji tuongee, huenda kidogo nikapata mwanga kujua huko mbele tunaendaje.
Kaka, uko sahihi, tena sahihi kabisa.
Mm.
Unajua unapopitia changamoto inabidi uangalie watu wawili watatu, kaa nao na kujadiliana nao jinsi gani unaweza ukatatua hiyo changamoto.
Mm.
Kimsingi na sisi tuko tayari kabisa kukupa ushauri pale unapokuwa unahitaji ushauri wetu. Maana mambo ya mapenzi bwana, mapenzi wanasema mapenzi sio mchezo, mapenzi hayana mwenyewe,
Hatari.
Kabisa.
mapenzi hayana ujanja.
Mm.
Sure, kabisa.
Okay. So miezi michache iliyopita nilikutana na msichana.
Pisi kali. Buda. Oya, huyu anajua. Wewe si nilikwambia?
Of course, yeah.
Derek ana tabu sana.
Hatari. Yaani imefika mahali siwezi kufanya kitu chochote.
Acha.
Haki ya Mungu, siwezi kufanya kitu chochote. Kila ninachofikiria namwaza yeye tu. Every time 24/7.
Hiyo ni hatari. Sasa hujui ufanye nini hapo?
Kabisa.
Inakaaje hii sasa?
Lakini sasa wakati mishe zangu zinaenda, yani ile unaona kabisa bidada anaingia kingi, limekuja tatizo, pup, funika.
Ah, kaka. Tatizo gani tena hilo?
Wewe si unamjua Misa?
Of course, yeah, mimi namfahamu.
Sasa
Isa ambaye familia nzima mwanangu ndio inajua mimi ndio naenda kuoa.
oh, okay.
Misa ana kibenti.
Oh.
Hafu ngoma yangu. Lakini mimi simtaki, sitaki hata kusikia habari yake. Moyo wangu umesha switch kabisa sasa hivi, moyo wangu kabisa umeswitch kwa desire. Sasa hapo ndo kuna mziki mnene baba. Nafanyaje? Upande huu una mwanamke ambaye mjamzito, sina haja naye, sitaki hata kumuoa, simtaki, simpendi, moyo wangu haumtaki. Upande huu una mwanamke ambaye mimi nataka kumuoa, ndiye ninayemfikiria kabisa kuja kuwa mke wangu. Nafanyaje? Namwacha huyu mwenye ujauzito naenda kule, au kidume nacheza zote mbili? Yaani huyu mwenye mimba hapa, huyu
Mimi nafikiria moyo ndo kila kitu, Derek. Wewe sikiza moyo wako unataka nini. Either umpotezee Misa na umwache kabisa katika maisha yako, ila ubaki kulea mimba tu. Na mapenzi yako na muda wako wote, mimi nafikiri umpe Desire. Basi, sema sasa cha msingi ni bora ufikirie mbinu au njia yoyote, mfumo wote mzuri ambao utakufanya hata ukilala nje hawatakushtukia, hawatakufikiria vibaya. Iko tu. That's normal. Iko tu. Basi.
Jamaa player kusoma bana.
Hatari huyo.
Noma.
Ah.
That's no more issue, bro. That's no more issue. Very normal. That's no more issue.
Anyway, nimepata mwanga kidogo. Lakini unajua issue inakuja vipi? Bi mkubwa hataki kabisa niachane na Misa.
Kaka, hilo tatizo.
Unaona?
Ah, tena tatizo haswa. Kwa jinsi ninavyomfahamu bi mkubwa wako. Ah, mtihani.
Yep.
Tena mtihani mno.
Tena mtihani mkubwa kwa mimi mwenyewe ninavyomjua mama yule. Akitaka lake, jambo lake, anataka hilo hilo. Sasa hapo mimi mwenyewe sijajua nifanyaje au nikushauri vipi.
Ila twende mbele turudi nyuma. Unajua Derrick, hili swala liko ndani ya uwezo wako.
Yeah, sure.
Unalijua hilo? Na wewe ndio mwamuzi wa mwisho. Cha msingi na kuzingatia, angalia moyo wako. Basi. Mwisho wa siku mama atakuelewa tu.
Unaona?
Na atajua wapi kwako ni sahihi, safi. Sio sahihi, weka kando.
Mimi mwenyewe naona hivyo hivyo Derek. Kwa sababu wewe Derek ndugu yangu ndio unaenda kuishi katika na yule mwanamke katika maisha yenu.
Haswa.
Katika ile ndoa utakuwa wewe na yule mwanamke tu. Kwenye ndoa hakuna baba, hakuna mama. So mimi naona ni bora na vyema usikize moyo wako tu. Bas. That's no more issue.
Okay.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Hapa nimeita, alafu sasa hivi naona sisi tutakuwa lazima chaji.
Bila shaka atakuwa amelala.
Basi akiamka mwambie mimi nilikuja hapa.
Ndio.
Nilikuwa na mazungumzo naye kidogo. Lakini pia kesho asubuhi nitamcheki.
Ah, basi sawa, haina shida.
Ah, mna shida mjomba.
Karibu sana.
Ah, basi nikutakia usiku mwema.
Asante. Na wewe pia. Haya haya.
No, usiku wote wewe kulikoni?
Hakuna shida, isipokuwa plan imebadilika. Nimepata taarifa tofauti zinazohusiana na Veronica. Huenda tukamkosa ofisini kwake.
Amesafiri au?
Hapana. Unajua juzi nilivyoenda ofisini kwake, vile nilivyoingia bila appointment ilileta shida kidogo. Kwa hiyo wameimarisha ulinzi na imekuwa ni ngumu sasa hivi kuingia bila appointment.
Sasa plani inakuwaje?
Hatuna namna, inabidi tuongeze nguvu ya vijana wawili na tuwe makini sana, kwa sababu nimesikia wamefanya kikao cha siri ofisini kwake usiku na mikakati ilikuwa ni juu ya kukabili wewe. Kwa hiyo Isabela, hii vita sio ya mchezo mchezo.
No, lazima nionane na Veronica uso kwa uso. Kwa gharama yoyote ile. Lazima nionane naye aidha ofisini kwake au hata nje ya ofisini kwake.
Sawa, usio na wasiwasi. Mimi kuna mtu wangu wa karibu sana ananipa hizi information. Sawa. Na soon tunaenda kupata ratiba yake nzima. Kila kitu kitakuwa sawa.
Tafadhali fanya juu chini nionane naye.
Kwako nitafanya kila kitu ili mradi upate furaha. Yaani hata kama haliwezekani, mimi nitafanya liwezekane.
Hivi unajua mpaka sasa hivi mimi sikusomi kabisa rafiki yangu. Hivi unasubiri nini kumkabili Derek? Tatizo ni nini?
Unajua mimi sasa hivi ninachokifikiria, nahitaji muda wa kutosha zaidi ili niweze kumfuatilia vizuri, nijue habari zake zote kiundani, alafu sasa ndo nijitokeze.
Mimi wala sikuungi mkono. Hiyo chelewa chelewa yako hiyo itakuja kukukosti. Siku utakapoamua kumkabili Derek, kumweleza kuwa umerudi, utakuwa umeisha chelewa, watakuwa wamefunga ndoa na huyo misa wake, sijui utafanyaje.
Yaani siwezi kuruhusu hilo likatokea hata siku moja.
Sasa unadhani hivi unavosuasua kitatokea nini?
Si unamkumbuka yule Sushi? Ndo nimempa kazi ya kwenda kuomba kazi kwenye ile nyumba ya Madam Veronica ili aanze kumfuatilia Derek, tujue habari zake zote kiundani. Then baada ya hapo mimi ndo nitakapoanza kumwingia kidogo kidogo nikiwa na details zake zote.
Na yule Fodi mmefikia wapi?
Yaani Ford amekuwa na mambo mengi sana siku hizi, yani hata simuwezi. Yuko busy na haya mambo yao sijui ya siasa, sijui kampeni. Kwa hiyo mimi naona atanichelewesha tu. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi nataka nipate mtu wa uhakika haswa atoke mle mle ndani.
Haya, wacha tumsubiri huyo Zushi tuone kama atafanikiwa. Lakini ningekuwa mimi, we, ningeisha jipeleka kwenye lile lijumba. Waungwana, nimerudi jamani. Liwalo na liwe.
Mambo mazuri wala hatahitaji haraka hivyo rafiki yangu. Alafu yule ni mwanaume wa maisha yangu na ndo atakaye kuja kuwa mume wangu. Yaani mimi wala hata sina haraka naye. Wewe tulia tu, utaona jinsi nitakavyomrudisha kwenye mikono yangu.
Sawa. Lakini unaonaje tungemfuata Misa pale kwao? Atuone uso kwa uso kuwa upo na umerudi.
Alafu ndo kitatokea nini?
Basi tunaye tumtese moyo. Maana kumwambia Derek hatoweza, atabaki tu anatapatapa.
Ujue Yolanda siku hizi umekuwa mkorofi sana.
Oh. Yeye alowafanya unaona madogo eh? Mimi nakwambia hivi tuanze na hilo. Wakati tukimsubiri huyo Zushi.
Sawa, wewe ndo master plan. Unalopanga. Sasa mimi nani nilipinge? Usijali, tutalifanya unavyotaka.
Uchukui chote kidogo. Alafu ndo. Sasa hii pale home, maana wewe Rahimu wote mmeondoka, ipo nani pale?
Pale nyumbani hajabaki mtu baby. Tena nimekaa hapa nafikiria kuiuza ile nyumba.
Maana inanipa kumbukumbu mbaya sana kila nikiiona.
Utakuwa umetisha sana. Unajua hizi stori za majumba hizi. Jumba likitokea ni majanga, mfano majanga, mambo yameenda majanga yale. Mtu akaja baadaye akadanja au kama hivyo kufa yani. Inakuwa na mikosi. Watu yani hamwezi kuendelea kuishi pale.
Kweli baby?
Sasa mimi nikudanganya, si nitakuwa naidanganya mwenyewe. Mimi naambiwa na nishaambiwa sana, nimesikia. Kwa hiyo ikiwezekana nani pale, kaa vizuri na kaka yako yule midevu, umwambie muuze nyumba ile.
Afu unajua baby, Karaimu ile nyumba haimuhusu kabisa. Maanake mama alitupa nyumba kila mtu na ya kwake. Akatupa na viwanja viwili kila mtu na vya kwake. Kwa hiyo nyumba ni mimi tu. Na nikiamua kuiuza hamna mtu yote ambaye anaweza kunipinga.
Safi. Safi sana. Kwa hiyo sasa ukiwa tayari niambie, kwa sababu ile jumba lilivyo lile, ule mjumbo ulivyokuwa mkali, hauchukui round. Kaka tu picha, simu kama zote za matajiri.
Kweli baby, wewe unasubiri ruhusa yangu?
Sasa si ndo ubavu wangu? AKA mke wangu.
Baby, ile nyumba nayo pia ni ya kwako. Wewe anza tu kazi kuanzia kesho baby. Mimi sina shida kabisa.
Nimeisha hiyo. Yaani hapo unipa nguvu za kuchicharika, kuongeza spidi na nini. Nipe wiki tu tutakuwa tushamaliza. Sasa pale nitakuwa naruhusiwa pale kuna kupiga piga mapicha au itakuwa noma pale.
Yaani baby, muda wowote tu unaweza ukaenda. Tena nimekumbuka. Itabidi kesho nikukabidhi funguo. Ili ukipata tu mteja mnaenda kumalizana.
Yaani unajua kila siku muda unazidi kwenda nagundua una akili nyingi sana. Yaani ndio maana ninaona kama vipi hapa ukae mwaka mzima ili tuweze kuzitumia hizo akili.
Baby, wewe si ndio unasema nisimwache mama peke yake wewe? Haitaleta picha nzuri.
Nilikuwa namaanisha ni yani kulala. Yaani unaweza ukaja hapa ukalala mwaka mzima. Ile mchana ukawa unaenda kule unaongeongea nao, unaangalia pale mazingira, afu unakuja. Ikiwezekana hata kesho.
Kweli baby?
Beba nguo zako zile. Njoo tukae. The one and only.
Nakupenda sana Jay. Unanijali sana.
I love you more.
Jamani, yaani leo nina furaha hata sijui nitaielezea vipi. Familia yetu inaenda kupata baraka. Mungu atatubariki kupata mjukuu wa kwanza kwenye hii familia. Hiyo ni baraka kubwa sana.
Kwa hili Derrick anastahili pongezi kubwa sana sana, kwa sababu kwa muda mrefu tulikuwa tuna hamu ya kupata mjukuu ili aongeze familia na vile vile aongeze ukoo. Kwa hiyo nakushukuru sana Derrick, sana sana, na nakupongeza sana.
Asante baba.
Misa, kwa sasa utaishi humu ndani kwa uhuru na kujinafasi. Kwa sababu mpaka hapa ninavyoongea sasa hivi wewe sio mchumba tena wa Derrick, wewe tayari ni mke. Kwa hii heshima kubwa unayoenda kutupatia jamani, Misa anahitaji upendo wa hali ya juu sana. Kwa kweli.
Asante sana mama. Unajua nina mapenzi makubwa mno juu ya Derrick. Kumpatia mtoto ni jukumu langu, na hiyo ni sehemu mojawapo tu ya kuonyesha upendo wangu kwake.
Upendo gani wa kinafiki uliokuwa nao? Wa kumzunguka rafiki yako mpenzi na kutembea na mwanaume wake.
You know, sorry. Lakini natafakari upendo ambao Anaongea sielewi, sijui, I don't know, maybe. Sijui anaongea upendo gani. I don't know.
Derek.
Yes, ma'am.
Mbona unafanya vitu vya kitoto wakati wewe umeshakuwa mtu mzima sasa hivi? Hayo mambo hata hayakufai. Wewe usimsikilize huyu Nama anayekujaza ujinga huyu. Hayo mambo ya Shami yalishapitwa na wakati. Na hayo yalikuwa ni makosa ya kwake yeye mwenyewe. Hivi unawezaje kumpa paka maziwa kulindie? Naomba kuanzia sasa hivi nyumba yangu itawale upendo. Nataka mjukuu wangu akishakuja akute nyumba hii imetawala amani na upendo. Hayo mapungufu yake hayana nafasi kwangu.
Kumbe unajali nini mama?
Ninachojali mimi sasa hivi ni kuhusu mtoto wako. Nataka alelewe kwa mapenzi makubwa, tena ya pande zote mbili, baba na mama. Basi.
Na hilo ndilo kubwa. Hilo ndilo kubwa. Sasa hivi hatuhitaji malumbano, hatuhitaji maneno maneno hapa. Nataka utulivu na amani iwepo hapa. Wewe Eliki, hakikisha kwamba mke wako unamlea kwenye misingi ya upendo, unamlea kwenye misingi ya amani, ili hata yule mtoto atakapozaliwa akute amani na upendo. Hilo tu.
Hebu acha kumlazimisha mtu kitu asichokitaka. Huo ni udikteta.
Nama kaa kimya. Wewe huwezi kuona kama watu wazima wanaongea ukafuka ile bakuli lako. Mpaka na wewe ujifanya unajua kuongea.
Iza.
Dele.
Kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafuata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatanga tanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi. Nimeamini sikio la kufa lisikia gidawa.